Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo ningependa nikusogezee kitu hiki hapa, unakiona vizuri kabisa. Nafikiri unakiona. Hii bwana ni jamii za nuts. Kuna aina nyingi sana za nuts, yani karanga, jamii za nuts ambazo zina contain maji kwa kiasi kidogo na mafuta kwa kiasi kikubwa. Sasa bwana, leo Erastobe Food Product inakuletea kitu hiki hapa ambao ni nuts au jamii ya karanga. Kama tunavyojua kiongozi wa jamii za karanga kwa niaba ya utafiti ni almond, lakini yawezekana pia ni kwamba isiwe almond, pengine ikawa kitu hiki hapa ambayo lugha rahisi ambayo unaweza ukaifahamu inaitwa kweme, kweme kwa Kiswahili, lakini botanical name ya mti huu inaitwa PANGIUM ENDUCE, Pangium. Pangium bwana ni jamii ya karanga kama inavyoonekana, na nafikiri umewahi kuona hiki kitu. Huu mti majani yake, yani majani ya mti huu ukiupata, inasaidia sana kupandisha CD4. Kwa hiyo wengi wanaitumia kwa HIV. Unachemsha alafu unakunywa. Kwa niaba ya utafiti inafanya vizuri. Kwa hivyo hizi karanga kama unavyoviona, hizi zina uwezo mkubwa sana, zina faida kubwa sana katika mwili wako wewe. Na kwanza kabisa zina essential fatty acid ambayo ni muhimu sana kwa afya yako wewe na kwenye mishipa ya fahamu, yani ubongo. Ni nzuri sana kwa neurotransmitters zile. Pia mafuta yake ni mazuri kwa ajili ya kupunguza uzito, kimaana haiwezi ikakuletea shida, unaona, au haiwezi ikakupandishia uzito mkubwa. Kwa hivyo wale wanao punguza uzito basi wanatumia mafuta yake kuweza kupunguza uzito. Lakini pia hizi karanga zinakambalisha au fibers, ambazo hizo ni nyuzi nyuzi ambazo zinasaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia zina vitamini C kwa kiasi kikubwa, pangium. Na kingine ni kwamba zina madini chuma kwa kiasi chake, lakini pia zina calcium kwa ajili ya mifupa, misuli, mishipa ya fahamu, kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia zina uwezo wa kuongeza kumbukumbu kama nilivyosema. Na ili uweze kuandaa hizi karanga inatakiwa uzichome kabla kuzimenya. Jaribu kuzichoma, aidha kwa kukaanga, aidha unaweza hata ukazipika, unaona, baadaye ukatoa maganda, au unaweza ukatoa kwanza maganda ndipo ukazihudumia. Inatakiwa zichomwe kwa sababu zinazo kemikali ambazo zinaweza zikakudhuru kwa namna moja ama nyingine. Yaani kama unavyoona almond, ganda lile la almond haitakiwi liwe, inatakiwa itolewe kwa sababu inazuia ufyonzaji wa madini chuma. Hali kadhalika kweme inatakiwa iandaliwe vizuri, ichomwe. Unaona mafuta yake yanataka ichomwe kidogo ili uepukane na matatizo au madhara ambayo inaweza kaletwa na kweme. Kwa hivyo kaanga kweme zako vizuri, alafu unaweza ukasaga ukachanganya na maziwa fresh au maziwa ya soya. Mungu akitujalia, ipo siku nitawaelekeza kwa njia ya vitendo. Umeona? Lakini hii ndio kweme kama inavyoonekana, nimezijaza na bakuli zangu kama 4 hivi aise. Karibu sana tuweze kushughulikia kweme. Itakusaidia na itakujengea afya nzuri. Hizi ndio karanga zetu jamani. Tunakimbilia tu almond, sijui hazelnut, apricot, walnut. Wakati Mfalme Oscar alikuwa anazitumia sana hizi kweme, asikwambie mtu. Alikuwa anapenda sana jamii za nuts. Siwezi kutoa historia ya Mfalme Oscar, lakini we mwenyewe utagoogle utapata. Okay, na kwa siku ya leo sina ya ziada, niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.